Mchezo kati ya Simba na TP Mazembe umemalizika pale uwanja wa Taifa, sasa hivi unaitwa uwanja wa Mkapa, na ulikuwa ni mchezo mzuri, tumeushuhudia wote, lakini umemalizika kwa matokeo ya draw ya bila kufungana. Simba anashindwa kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani. Lakini mbali na hapo tumeshuhudia John Boko akikosa penati ambayo pengine ingewapa goli Simba la kuwapa matumaini ya kuendelea na safari hii ya michuano ya Klabu Bingwa Afrika. Sasa mimi naitwa Chris Favors, niko na Omari Ramsey, lakini pia niko na Esco Donald.
Naam, nipo.
Tunajaribu kuizungumzia hii mechi tuone sasa tangia tumeitazama na hapa, je, mitazamo yetu itakuwaje?
Yeah.
So nianze kwa Ramsey. Pengine umeitazama hii game na ulikuwa umeitazamaje baada ya mechi kuisha kimchezo Simba na TP Mazembe, una kipi cha kuzungumza?
Yeah, kwanza kabisa cha kuwajuza watu wafahamu kwamba TP Mazembe ni mabingwa wa michuano hii zaidi ya mara 5. Kwa hiyo katika mchezo wa leo walikuwa wanacheza kwa presha kubwa ya kujihami ili wakiwa nyumbani waweze kufanya vizuri. Na nadhani wamefanikiwa mbinu waliokuja nayo, na ukiangalia katika mchezo huu TP Mazembe walionekana watu ambao kwanza walikuwa wanahitaji kuwasoma Simba mchezo wao jinsi ulivyo, then wao wafanye maajabu. Na hicho kweli mwalimu kama aliingia na presha hiyo na amefanikiwa.
Okay. Sawa, Esco Donald.
Naam.
Pengine wewe kabla sijarudi kwa Ramsey, wewe umeitazamaje hii game ya leo?
Okay. Kwanza ilikuwa ni game muhimu sana kwa timu ya Simba, lakini pia kwa taifa kwa ujumla. Ni mechi muhimu kwa sababu ni robo finali. Tunaona Simba walipoanzia kuanzia mwanzo mpaka hapa ni hatua kubwa. Kwa hiyo maana utakuta pia wana soka wengi, wapenzi wa soka, hata viongozi wa serikali walikuwa wametokea pale uwanjani kuisupport timu ya Simba ikiwa inawakilisha taifa. Wengi tulitegemea mchezo mgumu na ndivyo ambavyo umekuwa.
Yeah.
Lakini naona Simba walikuwa wakicheza sana mpira, lakini nafasi za magoli ilikuwa si sana kutengeneza kama vile TP Mazembe. Mazembe alikuwa wana mashambulio ya hatari kuliko sisi. Umeona Simba walikuwa wanafika katika lango la TP Mazembe, lakini hawakuwa na plans za ushindi. Walikuwa wanacheza tu, lakini hivyo wanashambulia sana, lakini target za magoli hazikuwa sana. Lakini wenzetu wale TP Mazembe wao walikuwa wanashambulia kwa target kwamba wanahitaji nini. Tunaona mashambulio yao ile first half, wanafika katika lango la Simba, wanapiga mashuti on target ya kueleweka. Yani ilikuwa na malengo ya ushindi, japokuwa haukuwa mchezo rahisi kama hivyo ambavyo watu ambavyo labda walihisi.
Nitarudi kwako Esco unieleze baadaye kuhusiana na swala la Simba ama John Boko kukosa penalti. Lakini kwa sasa Ramsey nataka uniambie, kwa sababu tumeshuhudia katika michuano hii Simba akija kupindua matokeo nyumbani.
Ndio.
Anafungwa ugenini, akija nyumbani anafanya vizuri, umeona eh? Sasa leo wameshindwa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani, uwanja ambao Haji Manara amekuwa akiuita kwamba ni kaburi. Yeyote anayekuja pale lazima basi azikwe, lakini leo wameshindwa kumzika.
Azikwe, wanamuua na kumzika.
Leo wameshindwa kumzika TP Mazembe. Sasa unaitazamaje hii Simba anaenda ugenini sasa, akiwa hapa nyumbani kashindwa kufanya vizuri?
Yeah. Kwanza kabisa ukiangalia Simba si wazuri ugenini na hiyo iko wazi, na ukiangalia kabisa katika michezo yao iliyopita, michezo iliyopita ligi hii yote wameweza kushinda nyumbani. Kwa hiyo kwa kupoteza mchezo wa leo, kwa kupoteza mchezo wa leo, yani inaweka katika nafasi ambayo yani inabidi wafanye vizuri zaidi wakiwa ugenini, kitu ambacho itakuwa kwao kigumu, kwa sababu TP Mazembe kama unavyojua, yani so timu ikiwa nyumbani wale jamaa wana nguvu kubwa, ukianzia kwa mashabiki, au sio? Yani ni timu ambayo nyumbani ina nguvu kubwa kushinda ugenini.
Ni kweli.
Kama leo mechi ya leo TP Mazembe walionekana kama wako dhaifu, lakini approach ya game waliokuja nayo ilikuwa nzuri, kwamba wamekuja na mbinu ya kufanyaje, mbinu ya kuzuia, mbinu ya kutaka kupata suluhu, na wamefanikiwa. Kwa hiyo Simba mchezo unaokuja inabidi wajipange tena, wajipange hasa kwa sababu TP Mazembe yani walivyocheza hapa leo tofauti na watakavyocheza hivyo Aprili 13 kwao.
Wow.
Yeah.
Okay, Esco Donald amezungumza vizuri sana Ramsey hapo kuhusiana na Simba sasa na kibarua ambacho wanakwenda kukutana nacho huko Kongo.
Yeah.
Yeah, mlima kabisa.
Ni mlima mkubwa sana.
Kibarua kizito kweli kweli.
Yeah. Umeshuhudia leo John Boko akikosa penalti. Penalti pengine ambayo kama angepata ingewapa goli Simba la kusema wanaenda kujitetea nalo ugenini. Labda wewe ulipokea ile tukio la kukosa penalti kwa John Boko?
Kwanza nizungumze kitu kimoja. Siku zote penalti waga tunaona hazinaga ufundi. Umeona watu wengi mastaa duniani wamekuwa wanakosa penalti. Umeona wengine wanafunga, wengine wanakosa. Lakini kwa mchezo muhimu kama huu Kwa mtu kama John Bocco ambaye ni mzoefu, amecheza kwa muda mrefu ligi kuu ya hapa nyumbani Tanzania na ana uwezo mkubwa. Of course nadhani tukio la yeye kukosa penalti kwa upande wake lazima litamuumiza sana. Tena ikitokea labda kule ugenini wakaenda wakapigwa 6 au 5 kama kawaida yao. Tumezoea sisi tukienda nje ni 6-5 bila. So ikitokea hivyo kwa upande wake John Bocco lazima litamuuma. Lakini unajua niwakumbusha kidogo miaka ya nyuma kidogo, nimesahau ni mwaka gani, kwenye michezo ya kombe la Afrika, huyu striker wa Ghana Asamoah Gyan alikosa penalti mara nyingi mfululizo, kiasi cha kwamba akipewa, kiasi cha kwamba alifika wakati akiambiwa apige penalti anakataa.
Ndio.
Umeona? Alikuwa anakataa kabisa, bwana mimi sitaki. Umeona? Kwa hiyo nahisi pressure ya mchezo, pressure ya mashabiki uwanjani, kuona hii ni robo finali, mechi kubwa, TP Mazembe. Kwa hiyo John Bocco nahisi pia alikuwa na wasiwasi, umeona?
Lakini ukisema wasiwasi, John Bocco kashacheza mechi nyingi sana za michuano mikubwa.
Pressure.
Yeah.
Iweje leo awe na wasiwasi na yuko nyumbani?
Ni mechi nyingi. Mfano mzuri nimekupa yule striker wa Ghana Asamoah. Yule ni mzoefu na michuano mikubwa duniani, lakini alikosa penalti.
Samojan.
Umeona, kwenye hatua kubwa na muhimu. Umeona? Kwa hiyo tunaona kabisa ni pressure ya mchezo imepelekea John Bocco Adebayo kukosa penalti ile. Lakini chengine pia hata mashabiki sasa, umeona? Mashabiki wa Simba nadhani kama nawaona ilikuwa yani walikuwa na mpango wa kummeza John Bocco au kumpiga hata bastola.
Okay.
Yaani unakosa penalti kwenye game muhimu kama hii ambayo pengine itasaidia Simba kusogea mbele, pointi 3 muhimu, unakosa.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Sawa.
Uarabuni unanyongwa.
Sawa, tuko na Baby Sky ambaye ametuunga, ameungana na jopo hili la wachambuzi wa michezo. Labda president wa SNS ulikuwa unataka kuzungumza nini?
Amna, sijajiunga, nimekuja tu hapa baada ya kumsikia Yesu anamwongelea Asamoah Gyan. Ni moja kati ya vitu ambavyo vilini disappoint sana kwenye kombe la dunia, kukosa penati.
Kukosa penalti. Kukosa penalti. Ndio kama leo John Bocco Adebayo kwenye mchezo muhimu dhidi ya TP Mazembe unakosa penalti ambayo pengine hii ungeshinda ingesaidia Simba kuingia penalti.
Yaani sikulala alivyokosa penati, sikulala, nilimchukia sana yule jamaa.
Unaona?
Sasa kwa hiyo najua wewe ni shabiki wa Simba vile vile.
Yeah.
Umemchukia Baba huko kwa sababu amekosa penalti.
Of course. Kwa nini wewe unakosaje penalty wewe? Unakosaje penalty?
Lakini wanasema penalti hazina ufundi, unaelewa?
Mashabiki unaona? Mashabiki. Sasa maana nasema
Penalti hazina ufundi.
Yaani ni bora ni mara mia akapiga, hata kipa angeipangua, amepalula juu.
mashabiki. Yaani kimchezo Chris, kimchezo tunaelewa inatokea kukosa penalti, lakini hali ya mashabiki inakuwaje?
Yeah.
Shabiki anaweza kukumeza. Yaani John Bocco inabidi umpe ulinzi.
Lakini sio kwamba Simba mwisho wa mashindano bado ana nafasi ya kwenda kufanya maajabu kule Kongo.
Tumezoea kuona ugenini vipigo vingi. Tuna
Lakini
Yeah.
wasiwasi.
Kingine katika hili tukio la Boko, ina maana moja kwa moja mashabiki wataanza kulaumu kwamba kwa nini hajapiga huko au kwa nini
Kagere
okay, yeah. Au
hajapiga Kagere.
au Okwi.
Kagere au nani, yeah.
Yeah.
Unaona? Yeah, mimi mwenyewe nilikuwa naona hivi kwa nini yani? Mimi hapa nilipo juu, kapaisha juu kabisa huko.
Kapiga mnazi. Huo ni mnazi unaitwa.
Ni mara mia hata angefanyaje?
Kipa angetoa.
Kipa angepangua, akagonga mwamba. Unaona? Kagonga mwamba ikarudi, kipa kaipangua, kapalula juu kule.
Yeah, kingine pia katika lile tukio baada ya kukosa penalty, John Bocco alionekana kabisa hayupo katika hali ya mchezo.
Lakini kingine.
Sababu ukiangalia ile, maana Boko amekosa penalty dakika 54.
Ya kweli.
Baada ya hapo Boko hakuonekana kabisa yani. Umeona? Yani Boko hakuonekana kabisa.
Ilimuumiza sana ile.
Kwa hiyo kile kitendo mwenyewe ni kilimuma kutoka ndani ya moyo wake. Boko sio kukosa penalty
Sawa, labda mbali na kosa penalti nimeshuhudia vile vile Boko akipoteza nafasi ya wazi yeye na golikipa.
kabisa.
Pengine labda leo Boko hakuwa kimchezo, hakuwa vizuri kimchezo, na kocha labda hakulitambua hilo au hakuwa na mbadala wa mchezaji mwingine ambaye anaweza kumreplace uwanjani na kucheza kwenye nafasi yake.
Hapana. Kocha aliingia na approach ya
4-2.
4-4-2 ambapo mbele alisimama Boko na Kagere. Kwa hiyo kivyovyote ina maana sabu ya wale watu wawili kule mbele ilikuwepo ni lazima atoke hapa kiungo ili kule mbele iweze kukamilisha 4-3-3 ambao ndio mfumo mara nyingi wanaokuwa wanautumiaga au kocha wa Simba. Kwa hiyo Boko kivyovyote katika game leo ilikuwa sio mtu wa kutoka. Umeona?
Ya ni kweli.
Ilikuwa sio mtu wa kutoka, ni mtu ambaye alikuwa ni fighter, lakini tu katika mchezo wa leo Boko hakuonekana yuko sawa kutokana nadhani na ile pressure ya mechi. Kwa sababu ukiangalia katika kipindi cha pili walivyoingia Boko alianza vizuri, lakini ile kukosa penalty kulimtoa Boko kabisa kimchezo.
Ya pressure.
Na kama mwalimu angeweza kutambua hilo jambo, angeweza kumtoa Boko, angeingia mchezaji mwingine ambaye kidogo angeenda ku replace ile nafasi. Na tuliona aliingia Okwi aliingia baada ya kutoka Chama. Umeona, lakini Okwi naye leo alionekana hayuko sawa, hakucheza vile ambavyo wengi tulitarajia angecheza. Baadaye akaja kupata kadi ya njano.
Okay.
Esco, unasema kwamba Simba wamekuwa wakienda ugenini wafanye vizuri, na sio uongo, ni ukweli.
Yeah. Ni kabisa.
Lakini kimchezo, kimpira hatuwezi tukazungumza hivyo kwa sababu tunaamini mpira unadunda, nasema.
Ya.
Ni kweli.
Mpira ni uwanjani, mpira ni dakika 90. Hakuna mpira wa mazoea, hata rekodi zinavunjwa. Kwa nini bado unaendelea kuamini kwamba Simba hatafanya vizuri akienda akiwafuata TP Mazembe nyumbani?
Nakubali kauli ya kwamba mpira unadunda, mpira ni dakika 90.
Ndio.
Naikubali hiyo kauli kabisa, lakini sometimes historia pia zinaongea. Kupigwa 5-6 si mwaka juzi. Umeona? Ni michuano hii hii mfululizo.
Ndio.
Alicheza na AS Vita Congo, akachezea 5. Umeona? Kwa hiyo inakuwa inatoa taswira kwamba je, wanaweza wakavunja hiyo, wakaondoa hiyo hali ya kushinda ugenini. Umeona? Ukiangalia uwezo wa Simba na Mazembe kihistoria, Mazembe wako vizuri sana. Wana historia nzuri.
Ila kwa mchezo wa leo nimeona ukiangalia quality hata ya vikosi, uwezo wao kama unafanana. Yaani hawana tofauti kubwa sana.
Ya kikubwa katika mchezo wa leo, cha kwanza kabisa kwenye kipindi cha kwanza walionekana kucheza kwa kuviziana katika utafutaji wa magoli. Simba walicheza kwa kuvizia na TP Mazembe ndio walicheza kwa kuvizia. Na ndio maana draw imeonekana kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Yaani walicheza kwa staili hiyo ya kuviziana.
Okay.
Na hao Mazembe pia waliingia kama alivyosema Ramsey kwamba waliingia na hali ya kuzuia. Umeona, sio kucheza sana, wakiamini kwamba hapa aidha watoe draw au moja bora au 1-1 au ushindi, ili wakienda nyumbani kule wakafunguke, wacheze, watafute magoli.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani Simba wana wakati mgumu sana wakienda huko ugenini. Wana wakati mgumu kwa sababu mechi ni ngumu na historia ya TP Mazembe si ya kawaida. Nilimsikiliza mchambuzi wa soka Edo Kumwembe kabla ya michezo hii, nikamuuliza Simba kwenye michuano ya kimataifa unaiona wapi? Akasema sioni kufika popote kwa sababu akiangalia timu ambazo pengine zimepangwa nazo kama AS Vita ni timu ambayo kiuwezo imezidi Simba, japo tumeitoa lakini kiuwezo imeizidi Simba kwa asilimia kubwa sana.
Imezidi Simba sana sana.
Umeona hizi timu zake za Waarabu pia uwezo wake ni mkubwa. Hata yani TP Mazembe japokuwa imedrop kidogo, lakini kihistoria na uwezo wake kwetu sisi bado. So ingepaswa leo hapa nyumbani tushinde. Tuna pointi 3 muhimu. Tukienda huko sasa ni draw tutafute. Kwa hiyo hapa tumedraw. Tunakwenda ugenini ambapo kwa asilimia kubwa tufanye vizuri sasa ugenini.
Na mara nyingi zaidi inakuwa inaonekanaga kwamba Simba ikiwa ugenini safu ya ulinzi inakuwa inajichanganya mara kwa mara.
Shughuli tunayo.
Leo tumeweza kuona ilikuwa bado nusura pale. Umeona? Kuna ile kanzu moja alipigwa wawa ile ilikopo, yani ni vile tu imetokea tu jamaa alipiga nje, lakini ilikopo ni bonge la goli lile.
Yeah.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo
Na hawa nanio hawa wa Kongo TP Mazembe. Hawa jamaa nilivyoona mchezo wao wanatafuta magoli yani kwa plan. Unajua walikuwa ni mwiba sana wakifika katika zoni ya Simba, wakifika pale kwenye zoni ya Simba walikuwa ni mwiba sana. Sisi tumecheza mpira vizuri, lakini sometimes ilikuwa tunafika katika lango la Mazembe, lakini malengo yalikuwa ni malengo sio mazuri kama wenzetu. Kwa hiyo unakuwa na wasiwasi tukienda huko ugenini jamani.
Sawa, malengo sio mazuri. Of course naona Esco amepanic kidogo kutokana na John Boko kukosa penalti. Mtazamo wako pengine mwana SNS, kama umeifuatilia hii game ukoje? Na kama hujafuatilia basi nadhani utakuwa na matokeo vile vile. Wewe mwana Simba au wewe Mtanzania, kwa sababu tunaamini hii ilikuwa ni game ambayo inatuunganisha kama taifa.
Taifa.
Simba anawakilisha taifa, so hakuwa na mshabiki wa Yanga wala Simba wala Azam wala Mbeya City wala nani.
wala ndanda.
Leo vipi? Leo sijaona ndugu zetu Yanga wakiwashabikia Wakongo. Au waliificha hiyo?
Nadhani uzalendo ushaanza kuwaingia. Uzalendo ushaanza kuwaingia kwa sababu walikuwa na imani pengine mbali na uzalendo, Simba ameshawaaminisha watu kwamba taifa ni kaburi, kwa hiyo walikuwa na mashaka na hilo.
Ya kabisa.
Namu pia kujua Mheshimiwa Jokate amevaa jezi ya Simba.
Nadhani tutalitazama hilo, tutaliangalia.
Itabidi tufuatilie kuona kama mheshimiwa amevaa mara.
Tazama hilo pia.
Joketi.
Na tujue kwamba ile milioni 10
Na Haji alipe kweli milioni 10 za Joketi kwa sababu
Kabisa
imetolewa.
alimwahidi atalipa milioni 10 kama atavaa jezi ya Simba.
Na kuna mdau mmoja aliahidi kwamba kama Simba akimtoa Mazembe, hadi kwa ngumu kidogo, anajisaidia si kutoka wapi mpaka
Milioni 10 imetolewa mara.
Uh-oh.
wapi.
Kuna mmoja pia alituma DM ya SNS kwamba leo Simba lazima ashinde. Asiposhinda basi atatoa kinyesi kutoka Mwenge mpaka Mbezi Beach. Akasema okay, ngoja tusubiri.
Sawa.
Inabidi tumpigie simu mdau tukashuhudie.
Sawa, asante Esco, asante Esco na Ramsey. Labda sekunde chache niambie mtazamo wako, Simba anapita hapiti?
Bado game ngumu. Japo nampa asilimia kama 40 za kupita.
Ramsey?
Simba hawezi kupita.
Kwa nini?
Safari yake ndio itaishia hapa.
Okay.
Simba ugenini sio mzuri, hilo liko wazi.
Okay.
Leo ndio ilibidi apate nafasi nzuri ya kushinda magoli mengi, kwa sababu leo TP Mazembe walionekana hawako sawa tu, yani waliweza kuzidiwa.
Mara zote, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili. Lakini Simba ndio wameshindwa kutumia nafasi ambazo wamezipata. Ndio hivyo.
Wakaenda huko ni kuyaoga tu.
So mwana SNS pengine wewe una mtazamo gani juu ya hili?
Hamsa, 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 Hamsa.
Share hapo kwenye sehemu ya comment, lakini tukutane tena siku nyingine kwenye uchambuzi wa mchezo mwingine hapa hapa SNS na jopo la wana SNS. Nilikuwa mimi Chris Favors, Ramsey pamoja na Esco Donald, lakini Baby Sky
Hamsa. Hamsa, Hamsa. Hamsa tano.
Hamsa, Hamsa.
alituingilia kidogo hapa katikati kwa ajili ya kutia chachandu kidogo.
Hamsa talata.
Nafahamu huu ni mwanachama damu kabisa wa Simba.
Thalatha.
Thalatha.
Thalatha, Hamsa.
Hamsa.
Nadhani hayo maneno ya Haji Manara mtafuta muongee naye. So guys, see you next time.